Unity Radio 254.
Mambo ni mkangaja, huenda yakaja. Yote yalianza tarehe 3 Agosti na kutarajiwa kuisha tarehe 5 Agosti, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo na kusudi likatubuliwa. Hali hii ya sintofahamu ilizuka pale matokeo ya kura za urais zilipotoka na kubainika kuwa wawaniaji Kelvin Mtava naye Francis Oyoo Owiti hakuna aliangusha mwenzake kwa uzani, huku wote wakipata kura 22 kila mmoja na kura moja ikisalia kuharibika. Hili lilizidisha vurumai, patashika, mishemishe na ghadhabu kati ya wanaomuunga mkono Francis Oyoo. Vuta ni kuvute za mirengo zote mbili ziliwalazimu polisi kufyatua risasi juu ili kuwatawanya wanafunzi ambao walikuwa washaanza kubadilishana makonde. Yote tisa kumi ni uchaguzi wa makatibu ulikamilika bila ya hatihati nyingi. Tulipata fursa adhimu ya kuzungumza na mmoja wa washindi. Anam, ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, hii ni Unity Radio 254, langu jina ni Ustadh Andai. Leo hii tuko mbashara moja kwa moja kutoka hapa Chuo Kikuu cha Maasai Mara ambako kumeandaliwa uchaguzi wa ile uchaguzi ya wanafunzi wa wale viongozi wa wanafunzi, na hapa tulipo tumempata mmoja ambaye alikuwa anawania kiti cha katibu, atujuze yaliyomo. Hebu unaitwa nani mwenzangu?
Kwa majina naitwa Augustine Wekesa Khaemba.
Naam.
Naitwa Augustine Wekesa Khaemba.
Anam Augustine Wekesa Khaemba, lengo lako kuu la kuwania kiti hiki katika hii kuwa katibu katika ofisi hii ya fedha, nini ilikupa ama hasama ama ilikusukuma?
Utaniruhusu niongee kwa Kimombo kwa sababu Kiswahili ni shida kidogo.
Naam. Unaruhusiwa, zungumza.
Okay, thank you, journalist. I have three main manifesto that made me to go into the politics of this seat.
Yeah.
The first manifesto that I wanted that I have equality and equity in the allocation of tenders for students, because we have some students here who normally differ because of school fees. So it is better for us to ensure that we have equity and equality in the awarding of tenders. Number two, what I wanted to ensure is that all class reps in this university are not recognized. I wanted to ensure that all class reps are recognized and they are appreciated.
Msikilizaji, tumesikia manifesto yake Augustine ambaye ni katibu katika ameshinda lakini bado kuapishwa, atakuwa anaapishwa hivi karibuni. Kwa sasa ni katibu katika ofisi ya fedha. Sasa Augustine, umesema kwamba utakuwa unawezesha wale wasimamizi wa madarasa kuwa wanaonekana ama pia wanakubaliwa kwamba wanapewa marupurupu yale. Utahakikisha vipi labda?
Nitahakikisha nitaongea na, in English you call the dean of students, that at least class rep they get some stipend for them to use, because they normally use a lot of money when it comes to buying of credit and other stuff so that they can organize for the classes.
Mpenzi mtazamaji wa Unity Radio 254, kama ilivyo ada, tumezoea kwamba walio wanapenda kutuma salamu, jamii hii imejaa Wabaluya. Labda tusikie moja kwa moja na mwenzetu hapa. Unaitwa nani?
Okay, kwa majina wananilangeko Joseph Msumba.
Joseph Msumba, umesema unataka kutuma salamu.
Wacha nitume salamu. Kwanza kabisa mi nashukuru madelegates venye wamevotia Augustine. Unajua niliitisha 20K kupata tenda huko. Sasa hii najua napata na 3K.
Ala.
3K peke yake.
Una lingine la kuongeza?
Tuma salamu.
Sijatuma salamu.
Tuma salamu.
Wewe unanilimit.
Salamu bana. Tuma salamu.
Na salamu zinamwendea kule mama yangu Bungoma. Anaitwa Chen Naliaka.
Haya, na unaitwa nani mwenzangu?
Mimi wananiita Toili Steven.
Naam.
Nimefurahi sana siku ya leo kusherehekea ushindi wa Augustine. Na ningependa kutuma salamu zangu kule nyumbani Emma Honge, kwa mama yangu na baba yangu na ndugu zangu wote. Nasema Maasai Mara tuko imara.
Maasai Mara tuko imara. Nawe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kenya ni Bilionea, ni jina ya usanii, jina ya nyumbani ni mwana wa mwalimu, jina ya shule ni Wanjala Ambrose Wafula. Salamu natuma kwa Kadogo Finest hapo Kamkuyu, anapiga mandazi asubuhi, aendelee kupiga mandazi moto moto.
Endelea kupika mandazi moto moto. Shukrani. Nawe pia unaitwa nani?
Mimi naitwa Tadeus Wangila Barasa Karakacha.
La.
Natoka Busia na Mbale.
Yeah.
Salamu zangu natuma huko nyumbani, wanasango wote na wasalamia wote, wasalamie Bunyasi, wasalamie Mulanya.
Wasalimie Bunyasi.
Tuambie Maasai Mara tuko poa.
Kwa majina naitwa Dickson Sichangi Wafula. Mimi nilikuwa nimesimama kama SG, lakini vile ilienda tuka lose, lakini tuko na mmoja wetu hapa. Tunashukuru Mungu ametusaidia, tumepata kiongozi ambaye tutasaidiana.
Sasa
Ningependa kutuma salamu yangu nyumbani kwetu Kitale. Mi natoka upande wa Matisi, na msalimu yako mama yangu, tata yangu na ndugu zangu wote, na girlfriend yangu akiwa hapa Maasai Mara, nimemsalimia pia. Anaitwa Lina.
Kwa jina ni Amos Kanyala.
Naam. Na ulikuwa una ushauri ipi ambao ulikuwa unataka kupeana watu ama jamii yote ya Baluhya katika chuo hiki?
Kwanza ningependa kuwashukuru wale ambao wamefanya uchaguzi, wamefanya kazi nzuri, na ningependa kumshauri Augustine ambaye amepata cheo hii ya ofisi ya fedha aweze kutuwakilisha pale, atuunganishe pamoja, na tutakapokuwa pamoja hata yeye atafurahia wakati atakapokuwa akifanya kazi. Asante.
Msikilizaji ama mtazamaji mpendwa wa Unity Radio 254, hapa ndivyo umesikiza. Tumekuwa naye Augustine Khaemba ambaye kwa sasa ni katibu katika wizara ya ama ofisi ile ya fedha chuo kikuu cha Maasai Mara. Mengi yapo, mengi yanakuja. Nimekuwa na wadha wako Ustadh Andaye.